Unajua Yuda alikuwa na mwalimu mzuri, alikuwa na kiongozi mzuri, alikuwa na nabii mzuri, alikuwa na rafiki mzuri, lakini Yuda hakuwahi kubadilika. Nikiwauliza kwa nini, mtasema ni ili maandiko yatimie. Asante sana, ni jibu sahihi 100% kabisa. Lakini wana uhakika Mungu alipotazama ni nani anayeweza kubeba jukumu la kumsaliti Yesu, aligundua Yuda anafaa, ana vigezo vyote. Kama Petro angefanyia ile jukumu, manake moyo wa Petro ulikuwa ni wa haraka wa kugeuka. Moyo wa Yuda ulikuwa sio wa kugeuka. Ni rahisi sana ukanijibu ukaniambia kwa nini Yuda? Yuda alikuwa na rafiki mzuri kuliko wote. Hakuna rafiki kama Yesu. Yuda alikuwa na mwalimu mzuri kuliko wote. Hakuna mwalimu mzuri zaidi ya Yesu. Yuda alikuwa na kiongozi mzuri kuliko Yesu. Hakuna kiongozi mzuri kuliko Yesu. Yuda alikuwa na nabii accurate. We have prophets. Tuna manabii, lakini Yuda alikuwa na nabii anayetembea kwa wakati kuliko wote. Lakini tunagundua Yuda katika safari nzima hakuwahi kubadilika. Swali langu ni kwa nini? Wote mtanijibu, na hata wasomi wa Biblia, theologians, they answer me. Wanatheolojia wanaweza wakanijibu ni kwa sababu ili mapenzi ya Mungu yatimie. Ni kweli kabisa. Ili yale mapenzi yatimie, yalihitajika mtu mwenye sifa fulani ambaye hawezi kubadilika. So kama we ni Yuda, hata ukakaa chini ya Yesu, you'll never change. Kama we ni Yuda, hata kama ukawekwa chini ya Yesu Kristo, ndio maana utakuwa na mchungaji mzuri, lakini unafanya mambo ya kipumbavu. Usije tu ukasema ni kwa sababu maandiko yatimie. Ni kweli maandiko yalikuwa yatimie, lakini hata Petro angeweza kuwa Yuda. My God, my God. Hata Petro, wana wa Zebedayo wangeweza kumuuza Yesu. Lakini tangu siku ya kwanza Mungu aliangalia ni nani anayetakiwa kumuuza Yesu. Wakagundua inahitajika mtu mwenye sifa fulani. Na hizo sifa hakuwa naye mtume mwingine yote, alikuwa nayo Yuda peke yake. Sifa ya moyo mgumu, moyo usiogeuka, moyo usioelezeka. Hii ni kukuonyesha tu kwamba huwezi kujua. We ni rahisi sana usijue kwa nini, lakini Mungu anajua kwa nini. Mungu alimchagua Yuda akijua kwa nini. Sababu ya kwanza ni alitimilize kusudi, lakini kwa nini iko ndani zaidi ya kwamba Yuda ana sifa special zinazo qualify kumuuza Yesu. Ashumu anatembea na Yesu muda wote tangu siku ya kwanza anaiba sadaka na hajawahi kutubu. Kina Petro anakimbia dhambi, lakini Yuda anaendelea kupenda dhambi. Ni rahisi sana ukanijibu ukasema evangelist, Yuda hakuwahi kubadilika kwa sababu ilikuwa ni alihitajika mtu mwenye hulka hiyo. Kama ambavyo Mungu alimchagua Petro tangu mwanzo. Hivi unajua Petro tangu mwanzo alikuwa ndio muasisi wa kanisa. Maandiko anamwambia juu, anamwambia Petro, Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Yesu anamwambia Petro, sikiliza, tangu leo hautakuwa mvuvi wa samaki tena, utakuwa mvuvi wa watu. Sikiliza tafsiri yake nini? Tangu mwanzo Petro alikuwa design kuwa mtume atakayeachiwa kanisa. So ukinijibu kwamba Yuda hakubadilika pamoja na kwamba alikuwa na mwalimu Yesu, uwe na uhakika kuna hulka, kuna karakta aliyokuwa nayo Yuda ambayo ndio Mungu aliiona kwa Yuda akabidi apewe msalaba huo. Mungu akuepushe usiwe Yuda.